Dakika ya 90, dakika ya 90, ujua hatima mwisho wa mateso yangu.
Mama, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema.
Karibu.
Asante, habari za hapa?
Salama. Nikusaidie nini?
Samahani mama. Nilikuwa nauliza. Hivi kuna zile dawa za kupunguza harufu kali kali zile ambazo unaweza ukapulizia sehemu kama kuna harufu kali ukapunguza harufu?
Harufu kali kwa mfano kama kitu gani unataka kufanyia?
Yaani kwa mfano, yani niseme tu, yani kwa mfano, yani labda mtu amekufa, yani kuna maiti inatoa harufu hivi, au labda ngoja tu nikwambie ukweli mama. Yaani pale jirani na kwetu, pale kwetu jirani yetu kuna msiba. Sasa maiti kidogo imeharibika afu imeanza kutoa harufu. Kwa sasa wakawa wameniagiza nije nijaribu kuangalia zile dawa ambazo zinapuliza puliza kutoa ile harufu ya maiti.
Geti ni lile lile. Utapita wapi? Nani apite wapi? Yaani mtu apite kwa huko nyuma arushe mtoto. Mtoto atakuwa mtoto, sasa atakuwa amevunjika, atakuwa amekufa. Lakini mtu aliyechukua mtoto kapita naye getini. Iweje wewe usijue?
Sio kama sitaki kuambia afande, huo ndio ukweli halisi.
Sasa kama hutaki kuniambia, wait. Wait uone. Afande! Afande! Njoo.
Afande, sasa afande mnanipeleka wapi afande?
Sasa wewe si jeuri. Wewe si hutaki kusema. Sasa ngojea upelekwe kwenye watu ambao wana akili mbovu, watu ambao akili zao zimepotofu, wamekunywa mamaji ya mtondoo. Wakakufinya ili akili kukae sawa sawa.
Mbona nyata vipi?
Eh?
Mbona nyata vipi?
Kwani baba ulikuwa hujalala?
Nilala, sijalala mbona mimi hapa? Nilikuwa naangalia picha tu hapa.
Sasa mimi nilikuwa najua labda umelala, nikawa napita, kwa kumbe hujalala.
Nyumbani kwako fona nyata una tatizo gani?
Baba mimi sina tatizo lolote, mimi niko sawa tu, labda wewe tu na mimi niko sawa tu.
Sasa mwanangu mimi sikujue. Umeondoka hapa, mimi nikaa hapa njaa inaniuma, sielewi nitakula nini. Tumbo pale linaniuma naalisha, sile chakula nikula jana ovyo. Eh?
Katika maisha yangu siku zote naishi, sikuwahi kufikiria kama mama una roho mbaya kiasi hicho. Ila leo nimetambua upande wako wa pili. Mama una roho mbaya sana.
Sasa iwe roho mbaya, iwe nzuri, yani vyovyote vile simuhitaji mtoto na sitaki kusikia. Yani nimeziba masikio kuhusu mtoto, sitaki. Nakwambia hivi, nakupa wiki hii moja. Mimi si ndo mamako? Wiki hii moja sitaki kuona huyu kiumbe katika hii nyumba. Na ukiendelea kukaa na huyo mtoto, utamtafuta mama yako aliyokuzaa. Mimi nitakuwa si mama yako tena, na nitakupa radhi, nitakuachia radhi, utaokota makopo wewe. Mbona kile mnaninyanyasa hivyo lakini jamani, wewe mbinti unanitafuta nini lakini mimi? Umekuja mara ngapi hapo? Umemwona mtoto lakini? Mbona unanitafuta lakini jamani, hebu niacheni mimi.
We mama, tulishakwambia mwanzo. Tukija mara pili tunahitaji mtoto. Mtoto yuko wapi?
Mimi mtoto sijawahi kumuona mtoto hata siku moja hapa. Sijawahi. Kwani mtoto kaletwa na nani hapa? Eh?
Nakwambia namtaka mwanangu. Nilivyokuja hapa mara ya mwisho nilikwambiaje? Nakupa masaa mangapi? Masaa 24. Nikija nimkute mwanangu. Nenda kamtoe mwanangu mlete hapa.
Sasa wewe binti unasema mtoto kamleta Jeba. Jeba, sio mfuate Jeba, mfuateni Jeba. Mbona mnanionea mimi? Jeba mwenyewe sijamuona na mtoto, lakini mnaangalia Jeba kamchukua mtoto. Mfuateni yeye, mbona mnanionea mimi kila wakati jamani, mnanifuata?
Wewe sio Jeba, lakini wewe ndio unayekaa na mtoto hapa.
Jeba.
Jeba akakuletea wewe mtoto. Yaani na asilimia zote kwamba mwanangu yuko hapa. Naomba ingie ndani kamlete mwanangu.
Tunahitaji mtoto yuko wapi? Hatutaki maelezo mengi.
Nini? Na subiri kidogo.
Wewe nifungulie unangu.
Subiri kidogo mzee. Subiri kidogo.
Nifungulie. Tumbo.
Susubiri nakuja. Nakufungulia, subiri kidogo.